Alexander TV for professional update.
Leo katika pita pita zangu YouTube, nikatafuta download wimbo fulani wa Team Striker, lakini katika kusearch sikuona wimbo wa Team Striker wala channel. Kulikoni?
Ya hicho kitu kipo, akisema kuna kazi ambayo inafanyika kwa muda huu. So mimi nahisi jioni ya leo ya tunaweza tukawatangazia kuhusu ripoti ya channel.
Channel.
Yeah.
Lakini ilikuwaje mpaka channel ipotee ghafla au itoweke ghafla YouTube?
Ni watu ambao wamejisikia kutufanyia mafigiso yao.
Bwana, yani kwa majina naitwa Davor wangu Mchafukoga Ingo Hospital Eshito Jali Mlwachi kopa kopa mama talipa bunyomo mtapelo wa mapenzi sawa. Ko bwana, mimi sinaga shobo ya namkubali Alexander TV kwa sababu anajiweza, yani kwanza hatagagi shobo. Hatagagi shobo. So tusikose kuchane, tusikose kufuatilia channel yetu ya Alexander TV.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka A4G. Leo tumezamia Wadunge Worldwide tena. PBOY Striker na Shobi Opa ni full ma story. Kachonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje baba?
Niko fresh.
Uko poa?
Yeah, niko fresh.
Mishe vipi?
Zinaenda.
Kinyonge zaidi.
Mna niko poa.
Wewe inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mishe vipi?
Ah, tunapambana yani.
Anaona kitu fulani mkononi na mwagilia moyo.
Ya soda tu hapa.
Mambo haya.
Hamna energy.
Management iko fit.
Ah, hamna kawaida tu.
Kawaida.
Ya.
Mambo mara moja moja sio mbaya.
Hamna si energy ya buku tu hapa.
Ya buku hiyo.
Ya buku hii.
Bro anayo pia. Bro, naona hapo.
Mimi namwagilia mirinda hapa.
Nakubali hiyo.
Kawaida.
Okay bro, kwanza twende kwenye comments za mashabiki. Leo katika pita pita zangu nimekutana na comment fulani inaandika kuwa ilikuwa inahusiana na Dick Real. Ilikuwa imeandikwa kuwa bro, tunakuhitaji nyumbani, sanaa hapa kwetu imelala, kwa tunakuomba urudi nyumbani. Kwa comment kama na hiyo inakuambia nini wewe au inakuletea picha gani?
Ni mafansi ndo wamecomment au ni Digi ndo alicomment unadai?
Mafansi
Basi arudi aje ichangamshe kama anaiweza.
arudi.
Aje arudi aje.
Lakini ukiangalia comment kama na hiyo, yani mafansi wanasisitiza kuwa imelala hapa, sanaa imelala kabisa.
Show imelala. Sasa unajua kila mtu ana mtazamo wake. Huyo jamaa alicomment akajisikia yeye kuona kwamba ni comment, niandike comment kama hii, ina maana kwa upande wake labda ameona show imelala kweli, lakini kuna watu wanaona show imewaka.
Imewaka.
Ngoma ipo fresh, kazi zinaenda vizuri. Yeah.
Lakini kwa ujio wa Diki hapa kwetu unahisi kutakuwa na mabadiliko gani ya sanaa?
Aweza akabadilisha sanaa ya hapa nyumbani hata kidogo.
Hawezi kubadilisha sanaa.
Yaani yeye cha msingi arudi tu aje tupambane kama tulivyokuwa zamani basi.
Cha msingi arudi.
Arudi.
Ila hawezi.
Hawezi akaja akayamshe, atayamshaje sasa alikuwepo hapa alipeleka wapi? Sasa tatizo kawaida sana.
Alikuwa shaendelea yule jamaa.
Wapi?
Yupo da sasa hivi.
Sasa Dizimus unaweza kaenda ukakaa unaanza kupost afu wewe ni mwimbaji.
Na ashakuwa na gari yule jamaa. Afu mpaka studio anayo.
Ya na studio wame ni shemba kwenye studio yake. Hiyo ni kweli eh?
Ushawahi kuimba? Ana studio.
Ya na studio.
Gari.
Gari mimi sijaona gari.
Ana gari ule.
Basi yawezekana labda alichukua gari nyuma yangu, inawezekana nisiseme kwamba hana kumbe anayo.
Nyumba. Ana nyumba kubwa. Kifupi ana mafanikio mazuri ko kama kurudi.
Kawaida. Maisha yako fiti kwa upande wake. Na mimi niko fresh kwa upande wangu.
Upo fresh kwa upande wako. Vipi, labda tungetarajia kusikia PBOY Striker anasema kuwa na mimi nenda zangu da.
Hata utasikia Burundi, unaweza kusikia hata Mwanza. So dizi mtu. Pale tunaenda kutafuta kiso kwamba niende niishi pale pale sio nyumbani. Kwa hiyo unaweza kusikia nani pika ingia dizimu unaenda labda kikazi. Kuna misha enda kuzimaliza nirudi zangu.
Okay. Kwanza mara ya kwanza ulivyosikia kuwa Dick Real amehamia au amehamisha makazi yake da, wewe ulipokeaje taarifa hiyo?
Nilipenda kwa sababu kuishi town ni mfuko kai fresh. Ina maana alijipanga akajisikia aishi Dar es Salaam. Lakini kwa upande wangu jinsi kama nimekosa mpinzani au mtu wa kupelekesha naye ameenda. Nikajisi wenda labda amekimbia sijui.
Amekimbia.
Inawezekana hii.
Eti Dick Real amekimbia.
Inawezekana.
Bro, unaelewa hiki kitu, amekimbia.
Ah, inawezekana kama gisi nimeongea blaza, inawezekana, lakini sijasema kwamba eti ndo amekimbia ile, inawezekana. Akijisikia kurudi arudi tu.
Arudi.
Akijisikia arudi.
Game liendelee.
Game iendelee basi, kutakuwa utofauti gani akirudi?
Anasema atakuja kuchangamsha sanaa hapa kwetu.
Hamna, sio kuchangamsha. Kwanza yeye akija ndo atabadilika yani.
Atabadilika vipi?
Sasa atakuwa fresh kuliko vile alivyo pale.
Unamaanisha nini?
Hamna, nielewe tu. Kwanza yeye akija atabadilika, atakuwa tofauti ya. Wewe unamuonaje kwanza?
Tofauti kivipi? Kijana fulani smart sana hivi. Mshiko upo.
Hamna, blaza yuko poa. Ya, yuko poa, siwezi kaongea unafiki, yuko poa, lakini sio kwamba eti kama gisi ulivyomuuliza blaza hapo kwamba eti nani sanaa hapa imepoa, yeye ndo anatakiwa kuja aliamsha. Hapana. Sanaa hapa iko fresh tu, na yeye akija atakuwa fresh. Ya, kama hivyo tutaendelea kupiga kazi kama kitambo tu.
Ya, na tulifanikiwa kupiga story na moja kati aliyekuwa vijana wake hapo awali Rock Nation, akadai kuwa brother views zinachechemea.
Ya, hiyo kweli.
Kweli?
Hiyo kweli.
Kweli bro.
Mwanangu, unazionaje?
Zinachechemea.
Unazionaje? Unazionaje zile views za bro? Kawaida sana zile video nzuri unafanya miezi 4 unapata K8. Inakuwa sio poa, ina maana kazi haiendi. Ni kama audio mimi na Avery na Jackson. Afu ni one month tu.
Awe, acha hizo.
Ndio hivyo ana mwenyewe unaona.
Yaani audio yako ndio unalinganisha video yake.
Hai inawezekana.
Alafu video za gharama zile.
Mimi naona anazitengeneza zinatoka fresh kwenye mandhari mazuri. Anagharamia, sinashangaa views zinakuwa kama vile. So
Unachechemea. Da. Ni kitu gani ungependa kumshauri?
arudi home hapa akuze sanaa kidogo kwa upande wake, lakini yani abadilike kama alivyodai Shobi, akija hapa atabadilika, sio kwamba anakuja kubadilisha game.
Akuze sana. Anabadilika. Anabadilika kwa lipi hasa?
Yeye anabadilika kwa sababu akibadilika utaona hata view mtandaoni zitachange kwenye akaunti zake zote zile.
Zitachange. Angalau anaanza kupiga 1K kwa siku moja.
Hata 2K kwa maana yeye anaelewa kazi. Lakini sasa amesusa washabiki. Unaona, ndio maana sana wamempeleka kushoto.
Amesusia.
So akija watangaji sigani ya kuritani kwake basi.
Okay.
Na
Akija hapa neno gani la kwanza kumwambia?
mimi kumwambia Diki,
Yeah.
nitamkaribisha tu akaribie nyumbani fresh.
Vipi? Labda tunaweza kutarajia kitu kama collab kiupande wenu.
Kolabo. Inawezekana sisi wasanii. Inaweza kafanyika na ikatoka.
Yeah. Mambo hayo. Lakini kwa before hapo tulikuwa nasikia kuwa Dick Real pamoja na Perfect Boy hakukuwa na maelewano mazuri, so kitu kama nacho kinaweza kuwezekana.
Asami waga sina bifu na msanii mwenzangu.
Naona beef. Peace peace.
Lakini wakinikunjia basi nakunja hivyo hivyo.
Au sio?
Yeah.
Unyama mwingi.
Hivyo hivyo.
Kama vipi? Da, nakubali.
Wana pamoja sana.
Au sio?
Yeah.
Una neno gani la kumshauri Dick Real?
Naweza kasema Diki astuke kidogo, astuke kidogo jamaa, kwa sababu tulianza pamoja na mpaka bado tunapambania game. Na naona anapoelekea sio pazuri sana kivile. Kwa maana anaenda anachechemea.
Anachechemea.
Kwa hiyo akaze, au naweza nikamshauri arudi nyumbani.
Arudi. Aendelee kupambana.
Aje huku sisi tupambanie ile vumbi hapa, tufocus na kazi zetu basi.
Da.
Tena hamna cha ajabu pale mwanangu, hapo kuna wasanii wengi huko kama hujui. Aje tupambane hapa fresh.
Lakini ukiangalia alikuwa ashaanza kupanga project na Patora King. Naona Shiba amecheka huko.
Hamna.
Umecheka.
Ya kwangu masikio tunasikiliza. Mimi nasikiliza bro.
Kwani kusikia hizo tetesi?
Alimecheka, nisikia ndo maana nimecheka. Zilikuwa ni tetesi za uongo zile. Palikuwa kuna ukweli.
So uongo.
Sasa ilifanyika. Na ndio maana hata wale madogo wanamkunjia kunjia kila muda, yani unasema vitu ambavyo haujawahi hata ndoto za kwanza hujawahi kuviota, yani unakurupuka kuongea tu.
Hajawahi kuviota, hajawahi
Hajawahi kuviota, sasa unaongea mwanangu. Inawezekana lakini sio kiurahisi kama anavyotaka kuchukulia yeye. Ya ndio hivyo.
Mafanikio ni mazuri kwa upande wake.
Kwa upande wake, ya kwa upande wake ni vizuri.
Yeah. Ndio maana anaandaa project na Patora King.
Hamna, huo ni uongo.
Uongo.
Huo ni uongo bro.
Makadhaa.
Huo ni uongo.
Da.
Sio mimi tu, wengi wamekataa hii.
Lakini hata Perfect Boy aliwahi kutangaza kuwa ana collab na Barnaba.
Ile ilikuwa ni ukweli.
Sasa kwa nini yako ilikuwa ya ukweli ya mwenzako ya uongo?
Ilikuwa ni ukweli kwa maana hata watu waliona mtandaoni mapicha picha ile kidogo aliongea. Sio kwamba tulikutana pale kwa studio, kwa maana hata studioni inawezekana kukutana na artist tu mkawa mmeshika picha. Lakini ya kwetu ilikuwa ni mchongo ambao umesukwa na ilikuwa ni ukweli. Lakini kulitokea uzinguzi fulani tu. Tunajua wale ni artist wakubwa. Sasa kulitokea uzinguzi, tulimkuta kwanza mwenyewe ndio kipindi kile alikuwa amedondosha albamu yake. Sasa alikuwa yuko busy sana blaza, na ndo sababu hiyo.
Tarajia nini kupostia wimbo bro?
Wimbo wenyewe mimi nilitegemea ni utoe kwenye album. Baada ya album kutoka ngoma ikawa imechelewa, so nilijihisi kuumia.
Afu niliboeka, afu sijana na mpangilio wa kupost ile ngoma.
Boeka.
Kwa maana ningetoa kwenye ule mfumo wa albamu ingeenda kwa sababu bado haijafanyiziwa video. So sasa ni post audio kwa kipindi hichi naona hai make sense, bora tu ikae hivyo hivyo.
Usubiri video. Au utakaa tu rafu milele na milele?
Ikiwezekana sasa inakaa hivyo hivyo, yani mimi ile ngoma sipostigi tena.
Au tipo si. Kwa nini sasa?
Alijisikia ikae hivyo hivyo.
Sio kwa zika tena.
Kawaida tu.
Okay?
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Perfect Boy and Shobiopa, au sio bana? Maunyama ni mwingi sana. Okay bro, kwanza twende vipi kuhusiana na project ya Tina Brenda featuring Perfect Boy featuring Queen Solange?
Kazi ipo, mimi nakwambia kazi ipo. Kwa hiyo wao waweke sikio tu kusubiri wasikize kazi.
Yeah? Lini tutarajie kupostiwa hiyo ngoma?
Hiyo ngoma sisi tunataka tuifanyia location ya video.
Location vipi?
So siwezi nikatangaza matangazo ya tarehe nani kutoa tarehe za kuposti ngoma kwa muda huu na wakati hatujakamilisha kila kitu.
Yeah.
So tukiingia location mimi nahisi mtakuwepo na nitawaita.
Tutarajie location itakuwa wapi? Mambele, I mean Mambele mjini au vipi?
Asi location za hapa nyumbani, hapa nyumbani hivi.
Hapa hapa.
Tunaenda mbele wapi?
Ni hapa hapa.
Hapa nyumbani tu.
Na kitu kinakubali.
Kitakubali vizuri.
Maunyama ni mengi.
Kawaida sana.
Au sio bro?
Yeah.
Unaonaje moto huo brother?
Ah, hiyo ni zaidi ya moto, itakuwa ni shosho.
Au sio?
Yeah.
Da, nakubali.
Yeah, mimi nakubali kazi ikifanyika tu lazima watu wakubali.
Da, kwanza nimesahau Tina amekusalimu.
Asante.
Amekusalimu kabisa.
Asante sana.
Hujamrudishia salamu zake.
Mwambie nimeshukuru, nimemsalimu pia.
Okay.
Yeah.
Nakubali. Kama kawaida ni full story na PBOY STRIKER pamoja na Shobi hapa. Okay bro, leo katika pita pita zangu YouTube nikatafuta download wimbo fulani wa Team Striker, lakini katika kusearch sikuona wimbo wa Team Striker wala channel. Kulikoni?
Ya hicho kitu kipo akisema kuna kazi ambayo inafanyika kwa muda huu. So mimi nahisi jioni ya leo ya tunaweza tukawatangazia kuhusu ripoti ya channel.
Channel.
Yeah.
Lakini ilikuwaje mpaka channel ipotee ghafla au itoweke ghafla YouTube?
Ni watu ambao wamejisikia kutufanyia mafigisu yao.
Figisu.
Lakini channel ipo na itarudi.
Okay.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini kitu kama hicho?
Anashindwa kuelewa shida nini.
Ni mara ya kwanza kupotelewa na channel au channel kutoweka kwenye account ya YouTube?
Yaani ndo round ya kwanza.
Ndio ya kwanza.
Na haijawahi kutokea, ni ndo mara ya kwanza ndo naona account imepotea ghafla.
Kwanza umeipokeaje kwanza kusikia kwanza channel hayupo YouTube?
Mimi lazima niumie. Lazima niumie na mpaka hivi sijajisi vizuri kwa sababu tupo kwenye mchakato. Ila nahisi jioni tutakuwa tumesambaza link.
Lazima kitu kieleweke.
Yeah. Yeah, lazima kieleweke.
Da.
Yeah.
Hivi unajisikiaje kuanzia tena ku zero?
So kitu cha ugeni sana kwa upande wangu kwa sababu yashanitokea. Mimi sijaanza muziki wangu nikaanza kuposti kwenye channel ambayo naitumia. So nilianza ambayo naitumia nani channel yangu ya PBOY STRIKER sasa hivi nilianza subscribers nilianza moja.
Okay.
Alafu nilikuwa nishakuwa na channel ambayo ilikuwa kwenye subscribers sijui 11.
Okay.
So jinsi ni wewe uchukulie kwa upande wako ni lazima umie. Lakini kwa sasa hivi nachukulia ni kitu cha kawaida kwa sababu kishanitokea, lakini bado kinaniathiri sana.
Okay.
Kwa sababu sijapenda tukio ambalo limetokea leo.
Hujapenda. Okay. Vipi kuhusiana na hili tukio? Wewe litakuathiri kwa muda gani au kwa kiasi gani kwenye moyo wako?
Endapo itakuwa imerudi jioni kabisa na ameconfirm watu wa YouTube, basi nitajisi kukaa fresh kwa sababu kitu changu nimekipata. Lakini ikiwa kwamba imepotea kabisa mazima, ni subscribers moja, itanipa challenge nyingi kwa sababu pa kurepost na zile kazi inakuwa sio poa sana.
Okay. Kwako Shobiopa. Tunaona channel imetoweka ghafla YouTube. Kwako kwanza umepokeaje taarifa ya channel kupotea YouTube?
Yeah, kwanza mimi sipo sawa kivile. Lakini sijaamini kivile kwamba eti channel ndio imepotea, na uaminifu wote percent zozote zile kwamba channel itarejea tu. Kama gizi nimesema kaka mkubwa hapo, nafikiri jioni tu mashabiki watarejeshewa mrejesho wa channel kurudi. Yeah, lakini kwa sasa hivi akili yangu hata mimi haipo fresh yani.
Hapo fresh.
Ndio.
Vipi? Unaambiwa tena anza to zero. Kwako utajisikiaje?
Ah, bro. Alafu elewa kule kuna kazi sana ambazo zimetupigisha hatua kubwa. Sasa kuja kuanza kwenye zero apoa na tunaweza tu. So shida sana kivile, ikiwezekana tutafanya hivyo ikiwezekana, lakini haitokuwa hivyo, naamini tu muda muda tu wa jioni au majira ya jioni tu tutapata taarifa na account itarejea.
Okay.
Ndio.
Bro hapa alisema ni figisu za mtu binafsi tu. Kwa mtu kama na huyo ukimuona unaweza kumwambia nini cha kwanza?
Ah, Unajua mimi sina cha kumwambia kwa maana hata yeye mwenyewe hicho alichokifanya mwenyewe anajua kwamba hivi amefanya ni unafiki hapo. Ni unafiki kwa maana bro, kwa haki account ya mtu tu kwa kosa lipi yani? Lakini amejisikia, acha kwanza ajisikie kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay bro, labda kutoka kwa channel labda ni kufuatana na copyright.
Hamna copyright hata moja.
Unahisi ni kitu gani hasa ambacho kisababisha mpaka channel itoweke?
Anataka kuambia mimi ni watu ambao wamejisikia kufanya hicho kitu chao, kwa sababu mwanangu mtu akishindwa kupia kwa njia nyingi anaanza hata kwenye njia nyingine tofauti. Ndio kama hivyo, ina maana yeye anajisikia kumalizia hasira zake huko huko. Nichukue channel yao kwa sababu nishashindwa kufanya hivi. Na maana inawezekana akafanya hivyo, alafu mwisho wa siku tukaanza tena sisi tukapita channel ambayo amechukua yeye.
Au sio?
Inawezekana, lakini sasa tunachohitaji sisi ni sisi kurejesha channel yetu basi. Yeah.
Labda channel yenu imehakiwa, wameihack.
Sasa kwa matatizo gani? Wamejisikia tu haki account ya YouTube.
Ndo inabidi ueleze mashabiki kuhusiana na hiyo issue.
Sasa ndio maana nakwambia nita confirm taarifa hata kesho fresh, kwa sababu nipo kwenye mchakato wa kufuatilia channel. Siwezi nikakamilisha hapa kuambia channel haipo haipo, hapana. Kwanza na kama nawavunja moyo, so poa. Mimi kwamba account ipo na jioni ndo nitaripoti, afu tutashare link.
Au sio?
Tutashare link ya ngoma ambayo ilikuwepo pale ili wajue account ipo na inafanya kazi.
Mimi nitegemea utaambia mashabiki zangu naomba mwanze tena kusubscribe channel ya Team Striker.
Hamna. Ikija kuwa hivyo basi si wataona link yenyewe ya channel mpya na watasubscribe kwa sababu wanatupenda na wanatusaidia kushare kazi zetu.
Kabisa.
Yeah.
Da.
Yeah.
Ila poleni sana.
Tumeshapoa bro.
Kishapoa. Kwa channel itoweke tuende zake. Au sio?
Tumepoa kwamba tumeshasikia, lakini itarudi channel.
Itarudi.
Yeah, itarudi channel, nakwambia kweli.
Una imani?
Tena sana.
Da. Lakini hapo unatajataja mtu fulani mtu fulani, lakini mtu hatujamjua kuwa ndo amefanya vikisu, amekosa kwa njia nyingi, ameamua kuja na njia hii. Huyo mtu ni nani?
Sasa mtu sasa nikasema ni mtu fulani. Kwa maana akaunti kuhakiwa YouTube ni kitu ambacho kinapitika mara kwa mara, tunavisikia sana mpaka kina Mondi waishaki akaunti zao. So nao wanajua ni njia zao gani ambao wanazitembea wao na watu gani ambao wanawawinda ila kwa kuwafanyia mambo. So siwezi nikatangaza ni mtu fulani. Amna, kwa sijamshika sijamuona.
Hujamuona. Lakini ni mtu asiyejulikana.
Ni mtu asiyejulikana.
Kwa mnapigana vita na mtu ambaye hamjui.
Mimi namfahamu, lakini kuhusiana na channel hii siwezi nikasema ni yeye kwa sababu sijui.
Unamfahamu? Lakini unamfahamu.
Namfahamu ndio.
Unamfahamu.
Yeah.
Yupi?
Siwezi nikamtaja sasa jina.
Unamuogopa au sio?
Mimi siogopagi mtu, sema siwezi kataja mtu. Hii ni media mwanangu.
Ila unamfahamu. Ila unamfahamu.
Namjua sana.
Nani?
Mimi siwezi nikamtaja jina. Wewe unatakaje?
Mwanangu unamjua mtu?
Huo mtu ni mtu tu kwa maana mimi simjui.
Unamjua lakini. Umjui?
Mimi sijui.
Bro vipi?
Poa.
Unamfahamu huyu jamaa?
Mtu mkubwa sana.
Yeah.
Ni mtu mkubwa. Hapa kwetu naona bwana ni mtu mkubwa, tunamfahamu sana. Ni watu wenye heshima zao hapa. Ni mtu wetu wa maana pamoja na kaka yangu hapa.
Yeah.
Kwa salama. Tunawakubali sana. Ndio kwa
Asante sana.
Yeah.
Mzee bwana Bigi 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 sema.
Faza Bigi.
Fasa Bigi.
Au sio?
Haya.
Naona Faza alikuja kupa mkono wa hongera hapa.
Na wa baba zetu hao.
Kwa kitu kama hichi kinakwambia nini wewe?
Amina najisikia kufarijika sana kwa sababu unaona nipongeza kazi pia.
Yeah.
Yeah.
So kwa Faza kama wewe anakuja kupa hongera zako, then akiingia YouTube kusearch ngoma zenu azipo, nafikiri atajisikiaje?
Ila hata jinsi tofauti kwa sababu yeye ni shabiki wa PBOY na Team Striker nzima.
Okay?
Sasa aende YouTube asearch ngoma akute azipo, lazima ataumia.
Yeah.
Kwa sababu ni mtu ambaye anataka kutusikia muda kwa muda.
Yeah. Okay. Turudi pale pale. Vipi? Huyu jamaa unamjua?
Namjua ndo nilivyoongea kisa mimi sasa nikasema jina lake.
Hawezi kumtaja. Ila yupo hapa hapa kwetu. Au yupo Mambele?
Yuko hapa yuko hapa hapa hivi.
Yupo hapa hapa. We, tuambie naye.
Hapo mnawezekani.
Bro, unajisikiaje swala la brother kumficha mhalifu hapa?
Unajua brother lazima mfiche tu kwa maana huyo aliyofanya hivyo si mnafiki, ni mnafiki tu, ni mnafiki tu huyo.
Lakini mhalifu eh? Ni mhalifu. Sio mhalifu. Sio mhalifu.
Mimi lazima nimuite mnafiki. So mimi kwa upande wangu siwezi nikamwite mhalifu.
Okay?
Mimi lazima nimuite mnafiki. Huyo ni mnafiki tu. Unaona kufanya hivyo mimi naweza kusema hajatukomoa sisi. Kawaida tu hiyo, kwa maana hata wakina Diamond ilishawatokea sana hajatukomoa. Basi kibidi tunaweza tukaanze moja, lakini tuna uhakika tu channel inaweza ikarudi hiyo mida jioni ya.
Yeah.
Ndio.
Okay bro. Unajisikiaje swala la kumficha mhalifu?
Mimi kwangu najisi poa kwa sababu najua jinsi gani mimi najua nitakavyodili naye.
Unamficha mhalifu na unajisi poa.
Ya najisi poa kumficha kwa sababu nikimtangaza na hisi naye atajipanga.
Utajipanga.
Kwa hiyo akae tu hivyo hivyo. Mimi nishamfahamu ila tutacheza naye game.
Ushamfahamu.
Vizuri sana.
Lakini ni vizuri ungeambia mashabiki ili waweze kumfahamu mhalifu wao, mhalifu wa wasanii wao, mhalifu wa Team Striker pamoja na Wadunge Worldwide.
Watamjua. Watamjua kwa maana atapostiwa.
Atapostia hivi soon.
Huyu ukizidi anapostiwa na ambao wana kesi zao na yeye ndo atajua kesi gani kushare ile post.
Da, rafiki yako wa karibu. Au sio? Okay? Bro, neno lolote kwa mashabiki.
Ya mimi nikwambia mashabiki kwamba sasa hivi Team Striker Wadunge Family Worldwide nyumbani, mambo hapo vizuri kufuatana na hilo la county. Sasa hivi mambo kidogo yamechea yani. Ila wategemee tu, bado tunafuatilia, muda wowote tu leo tutawajulisha na mambo yatakuwa iko fresh. Yeah.
Okay bro, neno la kwanza wafahamishe mashabiki the first kuhusiana na account, na cha pili kuhusiana na kazi, na cha tatu neno la mwisho kwa mashabiki upande wako.
Ya kwanza mimi niseme kuhusiana na channel jioni itakuwa ipo online moja. Cha pili kuhusiana na kazi, tupo kwenye utaratibu wa kuingia location, tumalizie video ambazo tunazishoot na hapa soon nitawapatia teaser ya kazi mpya tutaposti kwenye YouTube ya PBOY Striker. Na cha tatu ni kwamba mimi nawapenda sana kwa sababu ni watu ambao wananipush muda kwa muda. So wazidi na wanipambanie kwa sababu na mimi sijachoka, nataka nguvu zao pia zichangie kwenye kazi.
Au sio? Neno la mwisho kwa mhalifu wetu bro.
Simpendi alafu nacheza naye game.
Ampendi. Unyama ni mwingi.
Yeah.
Ikibidi anapostiwa. Au sio?
Yeah, wasubiri utaona.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe i4G. Niliupiga mwingi na masnipers wawili, ma gentleman, au sio bana? PBOY Striker pamoja na Shobi Opa. Behind camera niko na mwanangu Pichen, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.